Na nilianza na jambo moja la utii, tuwe watii. Wakati mwingine unapata shida kweli kweli, najiwekea nadhiri kwamba ninafanya hivi, shetani anaharibu nadhiri zako. Tuombe Mungu atusaidie, na ukiweka nadhiri, ukiiweka katika mazingira mazuri ya kuomba na kufunga, Mungu atakusaidia.
Amen.
Na hili ambalo nataka niliseme leo, naomba maombi kwenu. Mimi nina ahadi nyingi sana. Kazi anazozifanya katika kata hii tunazijua na ninyi ni mashahidi. Simpigii kampeni, lakini ni kijana anayejituma katika nguvu zote. Kuna uchongaji wa barabara anatushirikisha, tunaziona kazi anazozifanya. Kuna hivyo visima vya maji ambavyo vinaendelea na wakati wowote mtaviona, lakini anapambana kupata shule za msingi 5 kwenye kata hii kwa sababu ya wingi wa watu wahamiaji na watoto ambao tulionao, shule zetu zimezidiwa. Kwa hiyo tumuombee.
Ndugu mgeni rasmi, lengo la kanisa ni kutaka vijana wote kwanza kujitambua na kufanya kazi za kuwapa kipato cha familia na kumtumikia Mungu kwa njia ya utoaji. Aidha, kanisa linatoa wito sana kwa vijana na wasio na kazi, maana Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Hivyo kanisa linapiga vita uzembe, uzururaji, madawa ya kulevya, ndoa za jinsia moja, usagaji. Yote hayo ni matendo yasiyompendeza Mungu. Ndugu mgeni rasmi, kanisa linapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake mzuri, kwani amefanya jitihada za kukwamua Watanzania kwa kuimarisha miradi na kuendeleza taifa letu la Tanzania.